Mambo mawili tulisema haya hayana mjadala. La kwanza ni kura ya siku mbili, hii lazima iondoke.
Sema 2025 ni kazi ya kwenda kukamilisha. Tunataka kuanzia kichwa rais, mbunge, mwakilishi, diwani, kote zambarau inatawala katika visiwa hivi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud amesema sheria ya uchaguzi Zanzibar inapaswa kufanyiwa marekebisho ikiwemo kuondoa utaratibu wa vyombo vya ulinzi na usalama kupiga kura ya mapema kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Othman ameyasema hayo alipokuwa akihutubia mkutano wa viongozi wa mikoa miwili kichama uliofanyika ukumbi wa chuo cha ufundi Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Mambo mawili tulisema haya hayana mjadala. La kwanza ni kura ya siku mbili, hii lazima iondoke. Tulisema sisi hatuwezi kupoteza muda kuja mezani kujadili iwepo au isiwepo, kwa sababu ililetwa kihuni, ililetwa kwa nia ya kufanya dhulma, kwa nia ya kudanganya, kwa nia ya kuiba uchaguzi. Leo hatuwezi kujenda kujadili kwamba wizi huu uendelee au usiendelee. Sisi hilo tumelisema wazi kwamba yatekelezwe 99. Hili kama halijatekelezwa hatutokubali, kwa sababu ndio chanzo cha kutaka kuua watu, ndio chanzo cha vurugu katika nchi, na halina maana, haliingii akilini. Lakini na la pili kubwa tukasema sheria yenyewe uchaguzi ifanyiwe marekebisho na secretariat ya tume iondoke, itafutwe secretariat ambayo itaweza kupatikana kwa njia ya wazi, watu wenye uwezo, watu wanaoweza kuwa waadilifu, kwa sababu wapo watu waadilifu katika nchi hii.
Aidha, amesema kwamba kila mwananchi wa Zanzibar ana haki ya kupewa cheti cha kuzaliwa na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi pamoja na haki ya kuandikishwa kuwa mpiga kura na kutaka mamlaka dhamana kuondoa vikwazo vya upatikanaji wa huduma hizo.
Lazima wananchi, kila mwenye haki ya kupewa cheti cha kuzaliwa apewe cheti cha kuzaliwa, na gharama zile za kupata cheti cha kuzaliwa kwa muda huu ziondolewe ili kila mtu apate cheti cha kuzaliwa. La pili, kwamba kila mwananchi mwenye haki ya kupata zana ID apate zana ID badala ya wasiokuwa na haki kupewa zana ID, badala ya wenye zana ID zao hawapewi kwa makusudi. Na la tatu, kila mwenye haki ya kuandikishwa lazima aandikishwe. Haya ni mambo ya msingi ambayo ya wananchi wana haki, lazima watendewe na yatendwe, yafanyike ndani ya muda mfupi.
Naye makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismaili Jussa amesema chama chake kimejipanga kuhakikisha kinaleta mabadiliko ya utawala katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na tayari wameandaa mpango wa kuhakiki wanachama na wafuasi nyumba kwa nyumba ili kupata takwimu sahihi za wapiga kura katika chama hicho.
Kwa hivyo tunaposema 2025 ni kazi ya kwenda kukamilisha, tunataka kuanzia kichwa rais, mbunge, mwakilishi, diwani, kote zambarau inatawala katika visiwa hivi, ili tukayafanikisha hayo. Kwa hiyo tunasema haya ya tamaa na fitna tutaendelea kuletewa na yatarindima wakati wa kutafuta wagombea ubunge na uwakilishi, lakini si lengo letu sisi. Kwa hiyo muhimu kujitambua, kujipanga kwa ajili ya moja tu, kuhakikisha kujitolea walikojitolea kina Maalim. Na mimi huwa nasema hivi kwamba ingelikuwa wale wametafuta vyeo kama baadhi yetu wanavyodhani, walikuwa navyo tayari walipokuwa chama kimoja. Maalim alikuwa waziri kiongozi namba 2 katika nchi. Wenzake walikuwa mawaziri akina Mzee Ali Haji Pandu, Maulidi Makame Abdallah, Sudi Yusuf Mgeni.
Wengine walikuwa wabunge na wawakilishi akina Marehemu Khatibu Hassan, Shaban Hamisi Mlo. Wengine walikuwa wakuu wa mikoa Masudi Omar, Juma Ngwali. Hawa waliacha yote hayo wakamkabili Nyerere wakijua watapoteza nafasi zao, lakini walikuwa wanatafuta nini? Wanatafuta nini? Nchi. Sasa na sisi tuje tukasahau, ikawa ubunge na uwakilishi leo ndio dili, tukasahau tunatafuta nini.
Aidha, amesema zama za utawala wa CCM zitafikia ukingoni baada ya uchaguzi mkuu wa 2025 na kuwataka wanachama wa ACT Wazalendo kujenga umoja na mshikamano na kujiepusha na fitina ambazo zinaweza kuvuruga umoja moja ndani ya chama hicho.
Na mimi sina wasiwasi wote, nasema hapa namshuhudisha Mwenyezi Mungu, sina wasiwasi wowote kwamba zama za ukoloni wa CCM ndani ya Zanzibar zimefikia ukingoni. Na namwambia kama namwambia sote, bwana mdogo, kama alikuwa anadhani tunatania, afungashe virago, tunamuondoa mwakani. Kama Zanzibar ilikuwa mlango wake wa duka, tunaufunga mwakani tukijaliwa inshallah.
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na mikutano katika kisiwa cha Unguja baada ya kukamilisha ziara kama hiyo kisiwani Pemba yenye malengo ya kuwashukuru wanachama baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa viongozi ndani ya chama hicho na kutumia muda mwingi kukosoa vitendo vya rushwa na ufisadi ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.